Aha. Hapo sasa.
There.
Najua Mungu apendagi sombe.
Therefore, God does not like sombe.
Anapenda kanyama kanukie vizuri.
God likes meat.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Yeah. Ukimpea emene ya udhaifu anarejete tu.
If you give him a weak amen, God rejects it.
Yeah. Ukimpea emene ya kilo ana receive.
If you give him a heavy amen, he receives it.
Amena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hapa tena
We do thank God for being here today.
siku ya leo.
Today.
Maana wakati mwingine tunapitia mambo mazito,
Because sometimes we go through a lot of things.
lakini kama vile ninavyosema wakati mwingi,
But just like I say so many times,
kama wewe ni dhahabu,
if you are gold,
lazima ukubali kupitia katika moto,
you must accept to go through fire.
ili ukiwa wewe ni original dhahabu utatoka ukiwa sawa.
If you are the original gold, you come out good.
Bwana sifiwe.
Amen.
Na kama wewe ni fake dhahabu utateketea.
And if you're a fake gold, you destroy it.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana.
We thank God a lot.
Sitaki kuongea mengi nisiwachokeshe sababu mmekaa.
I wouldn't want to talk too much because you guys are standing.
Mumesimama tu tuseme.
As you stand,
Ningewasihi mukae katika uwepo wa Bwana.
I would like us to be in the presence of the Lord.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Majina yangu ninaitwa Dieudonné Diallo.
He goes by the name Dieudonné Diallo.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Very saved, and God is God.
Na pia nimeoa.
He's married.
Nina mke mrembo ambaye ninampenda kabisa.
He's a very beautiful wife. He loves him a lot.
Na tumetoana mbali zaidi.
And they have come from far, far away.
Bwana sifiwe.
Amen.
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 Mungu amenibariki na watoto.
God has blessed him with children.
Nina watoto wa biological.
Yeah.
Na pia nina watoto wa kiroho kuanzia Kongo twende Kenya
Ana watoto ambao wamebarikiwa kuzaa na kuna watoto ambao wamebarikiwa huko Afrika kwa kiroho.
wa kiroho.
Yeah.
Najua tukisema Afrika yani nilizaa huko nikazaa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yaani tulikuwa tunamaanisha tuna watoto wa kiroho na watoto wa kimwili pia.
What he meant is that he has his own biological children and those that he gave birth to spiritually.
Na sio eti tumekuwa wazee sana, bado tunaonekana vijana vijana.
Even though we are very old, we still look young.
Amen.
Amen.
Nashukuru kwa wazazi wetu hapa
I do thank our parents here.
ambao tuseme mchungaji pamoja na baraza lake
That's the pastor and the committee
ambao wamekubali ya kwamba tutoe neno la Mungu hapa kwenye madhabahu tena.
that have authorized me to give the word today.
Hatulichukulii kwamba ni jambo tu la leja leja,
Therefore, we don't take it lightly,
lakini hii ni opportunity ambayo hatuwezi tukaiacha.
but this is an opportunity that we cannot deny.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Therefore, God bless you, the servants of God.
Kuna yale madhabahu ambao unaweza enda na wewe ni mtumishi pia,
There are certain altars, if you go and you're still a pastor
na ukae hata miaka 5 na kipawa kizime kabisa.
and spend 5 years until you lose your
Your talent.
talent.
Tunashukuru sana watumishi wa Mungu kwa kukubali kuendelea kutulea.
Therefore, we thank you so much, Pastor, for accepting to take care of us.
Bwana sifiwe.
Amen.
Leo tutakuwa na ujumbe mfupi kwa sababu ya masaa.
We'll have a short word today because of time.
Sasa tuna dakika 30, tuna dakika 25 ambazo tunafaa kudeliver ujumbe ambao Mungu ametupea.
Now we only have 25 minutes that we have to share the word of God that God has given us.
Na tunaomba Mungu sana tutumie
And we pray that God may use us,
kama vile mtumishi wa Mungu ametoka kutuombea.
just like the Father prayed for us.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Dawa haiponyeshi sababu ya wingi,
Medicine does not cure because of the number.
lakini inaponyesha sababu ya vile ilitengenezwa.
It cures depending on how it was made.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu ni wa kusikia,
If a person listens,
Hata kwa dakika moja unaweza ukasikia neno na likakusaidia.
Even 1 minute, he or she can listen to the word and it will help him.
Na kama mtu si wa kusikia, hata tukilala humu
And if a person is not the type that listens, even if we spend the whole night here, that person will never hear the word.
mtu hatasikiaga tu. Hivyo ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Mithali,
That's what the Bible says in the book of
Proverbs, ya kwamba mpumbavu
Proverbs. That a foolish person,
hata ukisiaga kwenye kino,
even if you crash in what?
hiyo hali haiwezi isha.
It will never change.
Bwana tusaidie.
Amen.
Topic ya leo ambayo tunaenda kuongelea kwa muda mfupi,
Our title today that we're going to talk to in a short time,
tunaongelea juu ya ladha ya Ukristo.
we are talking about the taste of Christianity.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaongelea tu kidogo juu ya ladha ya Ukristo.
We'll talk about the sweetness of Christianity.
Ladha ya Ukristo.
Sweetness of Christianity.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza jiuliza sasa, oh, unakuja tena na hayo mambo. Sisi tunataka mambo mengine, tubarikiwe, tufanye nini?
You might ask yourself, why are you coming with this kind of word? We need the word that tells us we're getting blessed and blessed.
Siku ambayo Mungu atanipea ujumbe wa kubarikiwa nitauleta.
When God will give me that kind of message, I'll bring it.
Leo tunaleta tena ule ambao ametupea tulete.
Today, I'll bring what God asked me to bring.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ladha ya Ukristo.
The taste of Christianity.
Tusome kwanza neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 13.
Please, let's turn to the book of Matthew chapter 5, verse 13.
Kama kuna mtu amenitangulia kupata anaweza akasoma, tutakimbia haraka haraka.
If there's a person who's already there with a Swahili Bible, kindly read for us Matthew chapter 5, verse 13.
Kitabu ya Mathayo sura 5 mstari wa 13, Biblia inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ndio.
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Amen.
Amen.
Baba, ushuke tena usimamie kwa mstari wa 16.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Muji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa dakika kidogo
In few minutes,
tuongee, tuseme Mkristo ni nani?
let's ask ourselves, who is a Christian?
Mkristo ni mtu aliyempokea Yesu Kristo
A Christian is a person who has received Jesus Christ
kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake.
to be his savior in his life.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Tushuke tuseme juu ya neno Ukristo.
Let's discuss about the word Christianity.
Ukristo.
Christianity.
Kuna neno Mkristo na kuna neno Ukristo.
There's a word of a Christian, and there's also the word Christianity.
So neno Ukristo limetoka katika neno Mkristo.
The word Christianity is from the word Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukristo
Christianity
ni ile hali ya kumfuata Yesu
is the situation of following Jesus,
au ni ule muonekano wa Mkristo.
or is the appearance of a Christian.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Amen.
Amen.
Yaani kwa kifupi, Ukristo sasa ni yale matendo ya Mkristo.
In short, Christianity is the deeds of a Christian.
Amen.
Amen.
Nafikiri tuko pamoja.
I believe you're together.
Sitakawia na kupromise.
I won't take long, I promise.
But weka tu mawazo, tuweke mawazo pamoja.
I want us to be together.
Amen.
Amen.
Tuweke mawazo pamoja.
Let's put our minds together.
Yeah, tusikubali desire tupige bao 5-0.
Let's not be distracted.
Sababu tukianza kusema amen tusikie desire mwenyewe je anasema amen.
Because when we say amen and only Desire says amen,
Itakuwa debia zero kabisa.
It will be 2-0.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mungu awabariki.
God bless you.
Tukiwa kama tunaongelea hili neno Ukristo,
As we talk about the word Christianity,
ni neno ambalo tunaweza tukasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili
it's a word that we find in the book of 2 Corinthians 5:17.
5:17. Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yote ni mapya.
The Bible says, even if it was,
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tuko tunatembea kwa mwendo wa kufundisha,
We are walking in the ways of teachings.
alafu tutahubiri hapo mbele.
Then we'll switch into preaching.
Ni vizuri kwanza tuelewane,
It's better if we understand each other first.
tujue tunatoka wapi tunakwenda wapi,
To understand where we are coming from and where we're heading to.
alafu tuende huko mbele kama dakika 3 tumalizie kwa kuhubiri.
Then towards the end, we'll continue by preaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mtu akimpokea Yesu Kristo,
When a person receives Jesus Christ,
ya kale yote yamepita,
the past is gone.
alafu yote yanakuwa mapya.
Everything becomes new.
Yamaanisha mtu wakati anapokuwa hajampokea Yesu,
What it means, a person, when he or she has not yet received Christ,
kuna mambo ambayo huwa yanakuwa yanamfuata.
there are things that follow that person.
Kuna vile alivyokuwa akifanya, kuna matendo ambayo alikuwa akifanya,
There's how they used to live. The things they used to do
aidha uzinzi,
might be adultery, might be lying, might be drinking,
aidha uongo, aidha ulevi, aidha mambo kadha wa kadha.
or any other thing.
Sasa wakati walipohubiri akasema pia mimi ninakubali kumfuata Yesu.
Therefore, when they preach, and he or she said, I'm ready to receive Christ.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Hapa ndipo Paulo anasema sasa yale yote
That's why what Paul said, everything, it's finished.
yameisha, sababu amekubali kuyaacha.
Because he or she has received to live.
Sasa amekuwa mtu mpya, si yule mtu ambaye watu walikuwa wanazoea.
He has become a new person. It's no longer the old person people used to know.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Neno Ukristo.
The word Christianity.
Amen.
Amen.
Tukimbie.
Let's rush.
Tumesoma neno la Mungu ambalo tumeanza nalo, na tumesema topic
We read the word that we started with, and we said our topic,
ladha ya Ukristo.
the test of Christianity.
Usisahau hilo.
Do not forget that.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Neno ambalo tumesoma
The word that we just read
katika kitabu hiki cha Mathayo sura 13 mstari sura 5 mstari wa 13
in the book of Matthew chapter 5 verse 13 to 14,
ni habari za Yesu
it's the news about Jesus.
wakati alikuwa kwa mlima.
When he was on the mountains,
Lakini Biblia wakati nilisoma haijataja ni mlima gani.
but the Bible, when I was reading it, it did not describe what kind of mountain it was.
Inasema tu ya kwamba Yesu alikuwa akifundisha,
The Bible just said that when Jesus was teaching,
akaona mkutano wengi wanamfuata,
he saw a crowd of people following him.
akapanda kwenye mlima.
He climbed on top of a mountain,
Na alipopanda kwenye mlima, wanafunzi wakamfuata,
and when he was on the mountain, the disciples followed him,
akaanza kuwahubiria, akaanza kuwafundisha, akawaambia, mnajua
and he started preaching. He started teaching. And he told them, do you know,
ninyi ambao mmekubali kunifuata,
you who that have accepted to follow me,
mjue ya kwamba ninawafananisha na chumvi.
know that I compare you guys to salt.
Bwana sifiwe.
Amen.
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 Chumvi
Salt
ni kiungo muhimu sana.
is a very important ingredient.
Wamama mnajua hilo sana.
Our mothers know that better.
Hata pia sisi tunalijua ya kwamba hata ukipiga namna gani, kama hujaweka chumvi,
Even us, we do understand that. Even if you cook how, if you don't put salt in your food,
ile hoho yenye umeweka
even all the green pepper that you put in there, it has no taste.
haina onjo. Bwana tusaidie.
Amen.
Hata ukiweka mafuta Yaani uweke bidon nzima kwa nini kwa mboga.
It doesn't matter how much oil you put in your food.
Kama hujaweka chumvi
If you don't add salt,
Amen, amen.
ile mafuta unaiharibu bure.
you're misusing your oil.
Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Yesu akasema ya kwamba marafiki zangu ninyi ambao mmenifuata sasa, ninyi ni chumvi ya dunia.
Jesus said, my friends who are following me right now, you are the
Hallelujah.
Hallelujah.
salt of the world.
Amen.
Alafu hapo chini akasema ya kwamba
Then he said below,
mjue kwamba ninyi bado ni nuru
know that you are also the light of the world.
ya ulimwengu. Bado tu wanamsikiza.
They kept listening to him.
Wamoja wameelewa na wengine hawakuelewa ni nini Yesu anamaanisha.
Some of them understood, and others had no idea what Jesus was talking about.
Sababu Yesu alikuwa anaongea tu kwa mifano.
Because Jesus used to talk with proverbs.
Bwana tusaidie.
Amen.
Akawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Jesus said to them that you are the light of the world.
Bado tu wanajiuliza uliza, akatambua mawazo ambayo wako nayo.
They were asking themselves questions that Jesus knew that they were asking themselves questions.
Akaja akawaambia, mnajua
And he told them, do you know that
niko ninaongea juu ya matendo yenu.
I am talking about your deeds?
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Niko ninawaambia juu ya matendo
I am talking about your deeds.
ya kwamba matendo yenu
That your actions
yanafaa kushinda matendo ya wale ambao hawajakubali kunifuata.
should be better than those who are not following me.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ili wanapotazama watu
So that when they look at you,
wamtukuze Mungu aliye mbinguni.
they should glorify God in heaven.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tutaenda tukifupisha.
We'll keep shortening the word.
Tuchague yale maneno ambayo ni muhimu,
We'll pick those that are important
yatusaidie, yanisaidie pia wewe yakusaidie.
so they can help both you and me.
Sababu neno la Mungu ni upanga ambao unakatia kuwili.
Because the word of God, it's a sword that cuts both sides.
Tunapokata hivi tena inarudi na kata pande hii.
When we cut like this, it comes back and cut the other side.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ndio maana wahubiri sio kwamba sisi ndio tumefika.
That's why our preachers, it's not that we are there.
Bado neno la Mungu linatutengeneza sote.
The word of God is still dealing with us all.
Yes.
Mhubiri ambaye unanifuata hata hapo kwenye runinga au kwenye YouTube,
My fellow preachers who are following me online,
usije ukajiona ya kwamba umeenda mbali kuliko watu wengine.
don't feel that you're way more important than us.
Bado neno la Mungu linatutengeneza sote.
The word of God is still dealing with all of us.
Lengo ni kwamba siku moja tuingie mbinguni.
The main goal is that we all go to heaven.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Watu watakapoona matendo yetu
When people will see our actions,
wamshukuru Mungu.
they shall glorify God.
Amen, amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen.
Katika dunia ya sasa tunamoishi,
In the modern world that you're living in,
tunaishi dunia ambayo imekuwa ngumu.
we are living in a world that life is so difficult.
Tunaishi katika wakati ambao umefananishwa na Sodoma na Gomora.
We live in times like Sodom and Gomorrah.
Ule wakati ambapo Mungu alisikia dhambi zinamnukia
That time when God felt like sins were smelling around him.
mpaka akaamua kuangamiza Sodoma na Gomora.
And therefore he decided to destroy Sodom and Gomorrah.
Ni wakati ambapo makanisa yamekuwa mengi.
It is a time that churches has become many.
Ni wakati ambapo wahubiri wamekuwa wengi.
It's a time that we have so many preachers.
Ni wakati ambapo miujiza imekuwa mingi.
It's a time of numerous miracles.
Na pia ni wakati ambao umekuwa wakati wa maovu kuliko hata wakati mwingine.
And it's also a time where we have so much evil than any other time in history.
Bwana tuhurumie.
Praise God.
Amen.
Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba wewe ambaye umekubali kumfuata Yesu,
Here the word of God is telling us that you who have accepted to follow Jesus,
lazima matendo yako yawe tofauti na watu ambao hawajamfuata Yesu.
it's better if your actions are different from those who don't follow Jesus.
Lazima kuongea kwako kuwe tofauti na yule mtu ambaye hajaokoka.
Your way of speaking Has to be different from those who don't follow Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Lazima kutembea kwako kuwe tofauti na mtu ambaye hajaokoka.
Your walk has to be different from those who don't follow Jesus.
Wakati mmoja Petro,
There was a time when Peter
mtumishi wa Mungu amegusia hilo jambo
and the servant of God touched on that
ambaye ametufungulia.
when he started.
Wakati walimshika Yesu,
When they arrested Jesus,
kwa sababu Petro alikuwa amempatanisha Yesu ya kwamba mahali popote utaenda nitakufuata.
Peter has initially told Jesus that wherever you go, I'll follow you.
Kama nikufa nitakufa.
Even if in death, we'll die together.
Yesu tunakumbuka vile alimwambia kwa sababu ya wakati.
We do remember what Jesus responded to Peter because of time.
Petro, wewe
And he said to Peter,
kabla jogoo hajawika mara ngapi,
before the cock crows 3 times,
si utakuwa tu umenikana.
you will denounce me.
Wewe ni mwanadamu kama wale wengine.
You're just a human being like any other.
Sababu yale mateso yalikuwa tu mpaka yule aliyetoka mbinguni ndiye ayavumilie.
Because the kind of suffering that was coming, it's only Jesus from heaven who could endure it.
Utajiuliza mbona wao walikuja kufa kama vile mfano wa Yesu wakati mwingine.
You might ask yourself, why is that the disciples also died somehow like Jesus?
Walikuja kukubali mateso wakati Roho Mtakatifu aliwashukia.
They only accepted the suffering after receiving the Holy Spirit.
Ndiye aliwatia nguvu.
The Holy Spirit gave them strength.
Ndiye alikuja kuwatoa woga.
The Holy Spirit gave them courage.
Ndiye alikuja kuwatoa mashaka.
The Holy Spirit gave them assurance.
Wakakubali kufa waking'ang'ania hili jina la Yesu Kristo.
And they accepted to die for the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Lakini Petro vile alikuwa ameshampromise Yesu,
But Peter, because he already promised Jesus, when they arrested Jesus,
walipomshika kila mtu akaenda lwake.
everybody disappeared.
Alafu Petro sababu alikuwa amesha promise nitakufuata,
Then, because Peter already promised Jesus he'd follow him, he started following Jesus slowly by slowly.
sasa anaenda akichungulia. Wakifika pahali wakilima Yesu viboko, Petro anajifanya ni kama
When they arrived somewhere, when they beat Jesus, he pretends like he doesn't know him.
amjui, lakini wakaja kugundua ya kwamba
Then they came to realize that
Yes.
wewe si ulikuwa pamoja na huyu
Yes.
you were like Jesus.
Petro,
And Peter was shocked.
hizi fimbo
All these strokes.
nilimwe hii fimbo kwa nini?
I don't want to go through the same thing.
Petro akageuka.
Peter did not deny Jesus.
Lakini wakamwambia hata kutembea kwako,
And they told him, even the way you walk,
hata vile tu unatujibu Petro, wewe ulikuwa pamoja na Yesu.
even the way you respond, Peter, you must have been with Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu aliyeokoka akamfuata Yesu, lazima tabia zibadilike, lazima maongeo yabadilike, lazima mwenendo ubadilike, lazima hata mbinu ya kuvaa ibadilike.
A person who is saved and follow Jesus, there has to be a change in character. There has to be change in the way of speaking. There has to be change in the way you walk. There has to be a change in the way you dress.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Mama uliyeokoka,
Mother who is saved,
lazima kama umeokoka kweli kweli,
it's very important if you're really saved,
matendo yako yaoneshe kwamba umeokoka.
let your actions show that you're saved.
Mume wako ashuhudie kwamba umeokoka.
Let your husband testify that you're saved.
Watoto wako washuhudie kwamba umeokoka.
Let your children testify your salvation.
Majirani washuhudie kwamba umeokoka.
Let your neighbors testify your salvation.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Maana moto hauwezi ukajificha.
Because fire cannot hide.
Ukificha moto kwa mfuko,
If you hide fire in your pocket,
wewe vile tu utakuwa unatembea. Utakuja kuona tu watu ndio wataona, wewe hautaona.
you will not see, but people will see it.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema hautajishuhudia mwenyewe, lakini watu watatazama matendo yako, waone kwamba umebadilika, waanze kumtukuza Mungu wa mbinguni.
I'm trying to say that you will not testify by yourself. People will look at your actions and they will see change. And they will start praising God.
Tulikuwa tunamjua Jedone.
We used to know Dieudonné.
Si yule alikuwa mlevi.
He used to be a drunkard.
Siku hizi si ako smart.
Now he's looking good.
Siku hizi si ako sawa.
Now he looks clean.
Siku hizi anafanana vizuri.
He looks neat.
Siku hizi vile vidonda vya pombe vya kuanguka vimeisha.
All those scars from drunkenness is finished.
Yamaanisha ameokoka.
That means he's saved.
Oh, kama fulani ameokoka, Mungu ashukuriwe.
If Dieudonné can be saved, then God be praised.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Uliyeokoka,
A father who is saved,
lazima matendo yako yafanane yule ambaye uliyemfuata.
your actions should look different, just the same as the person you're following.
Huwezi ukasema wewe ni Mkristo kanisani na matendo yako bado ni ya upagani.
You can't say that you're saved in church and your actions are still of those of the world.
Mtu hawezi weza kutumikia mabwana wawili.
A person cannot serve two masters.
Unaweza ukampenda bwana mmoja na kuachana na mwingine ukamsahau.
You love one and you leave another.
So kama ni Mungu tunachagua Mungu, kama ni shetani tunachagua shetani.
Therefore, if you choose God, and if you choose Satan, stay with Satan.
Bwana tusaidie.
Praise God.
Amen.
Amen.
Tuko watu wazima, acha tugusie neno litusaidie na lisaidie watu ambao wako wanatufuata.
Amen.
May this word help us and help those who are following us.
Dunia imekuwa ngumu.
The world has become a different place.
Tumetamka ya kwamba makanisa yamekuwa tofauti, na kila watu wanajenga makanisa kwa kila watu na lengo lao.
We've spoken that the churches have become different. People are building churches with different purposes.
Kuna wale ambao wanajenga kwa misingi ya Yesu
There are those who build churches on the foundation of Christ.
na kuna wale ambao wanatumia hata nguvu za giza.
And there are those who build churches on the foundation of the devil.
Bwana tusaidie.
Amen.
Amen.
Baba, makanisa ambayo yangali na roho wa Mungu hayana watu.
Churches that have the Spirit of God has no people.
Unaweza ng'ang'ana mwaka mmoja, wa pili, wa tatu,
You struggle even for 3 years.
itakuwa hivi, sababu watu wanataka mahali ambapo watakuwa free.
It will be painful. Because people want to be where they're going to be free
Mtu afanye chochote ambacho anataka na aje kanisani.
to do whatever they want, and they still come to church.
Bwana tusaidie.
Praise God.
Amen.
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 Masaa imetukimbiza sana.
Time is really not on our side.
Tutumie hizi dakika chache ambazo zimebaki.
Let us use these few minutes that we have.
Leo tunaona kuna wahubiri ambao kanisa zinaruhusu watu kuja uchi kanisani.
There are churches where people are allowed to dress inappropriate in church.
So unaweza vaa vile unataka
Therefore, you can dress just the way you want.
ukaingia kanisani.
You can come to church.
Mtu anaweza vaa hata nguo ambayo sitaiongea na akaingia kanisani.
People can even dress half naked to come to church.
Ole kwa kanisa la siku za mwisho.
Woe unto you, the church of the end.
Bwana tusaidie.
Amen.
Yaani kanisa watu wanavaa miniskirt,
Churches people wear miniskirts.
wengine wanavaa nguo ambazo wangefaa kuvaa na bwana zao huko bedroom.
The others dress like people who are in the bedroom.
Wanakuja kanisani,
And they still come to church dressed that way.
wanakuja nazo.
And they come with such same clothes.
Na kama mchungaji ni mtu wa kukusanya tu sadaka, hawezi akaongea.
And if a kind of pastor is the one who just wants offering, he will not talk.
Bwana turehemu.
Amen.
Wengine nimeona kwa kutoa miujiza anakanyaga mtu.
Others have seen for them to do miracle, they step on people.
Anavaa nini? Aka nini kwa mama aka kanini ka hivi.
The pastor wears heels.
Ya. Sasa mtu ndiye anataka miujiza.
Those who want miracle, they kneel down.
Anainama, bless me papa, oh, bless me papa.
And they hear, bless me, Papa. And Papa is on heels.
Wanakanyaga kwa mgongo sawa sawa.
And they get, oh my God, they get stepped on with the heels at the back to receive miracle from Papa. With heels. Papa mani mama. Confused elements. Papa mwenyewe hajielewi. So, Papa anavala viatu.
Bless me.
Amen.
Kanisa tunaelekea wapi?
Where are we heading as the church?
Turudishe ladha ya Ukristo.
Let's bring the good test of Christianity back.
Turudishe ladha ya Ukristo kanisani.
Let's bring the good test of Jesus back.
Turudishe ladha ya Ukristo.
Let's bring good test of Christianity back.
Mahali popote tunaenda tuwe Wakristo.
Wherever we go, let us be Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Turudishe ladha ya Ukristo.
Let's bring the real Christianity back.
Mahali popote tunaenda, tuwe Wakristo.
Wherever we go, let us be Christians.
Tuwe kwenye makampuni, tuonekane Wakristo.
Even if you're in the factories, let us be Christians.
Yale tunayoongea yafanye wengine watufuate kuja kwa Yesu.
We to speak. Let it make others to come to Jesus.
Isiwe ni vile watu wanaweza shituka
Don't let people be surprised
wakikuona hapa kanisani kwa runinga waseme, hey, hata huyu, hey, hata huyu, huyu.
when they see you in church and even this person, this person,
Hey. Kwa sasa kanisa hakuna tena kitu.
then there is no nothing in church.
Kama huyu naye namuona hapo.
If this one can go to church,
Bwana turehemu.
may God help us.
Amen.
Amen.
Kama huyu naye anaonekana pale.
If this person can be seen in church,
Jana hubiri.
hey, this person preaching,
Na hiyo sigara yenye alikuwa analima jana kule kazini.
and the way he smokes at work,
Huyu naye anakuwa Mkristo.
can this one be a Christian?
Bwana tusaidie.
Amen.
Kuna vile unaweza onekana kanisani mpaka watu washangae, hata watoto wako mpaka washangae,
There's a way you can be in church that even your own kids will doubt the fact that you're in church.
hata mke wako mpaka ashangae.
Even your wife will be surprised.
Na huyu pastor kwenda kupea huyo hubiri,
And if the pastor giving this person to preach,
kwani Mungu hajampea macho ya kuona?
but God did not give him the eyes to see this kind of person.
Na vile amenilima usiku, mdomo huu umeenda kande hii,
The way he beat me last night,
ati kuhubiri.
and he's preaching.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Kama umeokoka, lazima mume wako au mke wako atambue wokovu wako.
If you are saved, your wife or your husband has to testify your salvation.
Bwana tusaidie.
Amen.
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 Lazima ladha ya wokovu ianzie kwako.
The goodness of Christianity has to start from your house.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tusiwe Wakristo wa kumtesa Kristo,
Let us not be Christians who suffer the body of Christ.
lakini tuwe Wakristo wa kumfurahisha Kristo.
Let us be Christians who makes the body of Christ good.
Aliyetuokoa kupitia damu yake,
He who saved us from his own blood.
aliyetutoa mbali.
He who took us from far.
Lazima tujue nini tuliacha kule nyuma.
We have to understand what we left back then.
Mke wa Lutu alipotazama nyuma,
Lot's wife, when she looked back,
aligeuka kuwa nguzo ya chumvi.
and she turned to become salt.
Usibadilike tena, usiangalie nyuma tena, angalia mbele.
Do not change again. Do not look back again. Move forward.
Matendo yako yabadilike, njia zako zibadilike, maongea yako yabadilike, tabia zako zibadilike, mwenendo wako ubadilike.
Let your deeds change. Let your ways change. Your way of speaking has to change. Your character has to change. Your way of doing things has to change.
Haleluya!
Amen.
Watu washuhudia kwamba umeokoka.
Let people testify your salvation.
Ladha ya wokovu.
The test of Christianity.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa.
Amen.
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 Amena.
Amen.
Lazima watu wajue ya kwamba tumeokoka.
People have to testify that we are saved.
Bila hivyo mbinguni hatutaenda.
Without that, we're not going to see heaven.
Bila hivyo mbinguni hatutaenda.
Without that, we're not going to see heaven.
Hakuna mbingu ya Wakristo wa kujifananisha.
There is no heaven of duplicate Christians.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mbingu iko kwa wale ambao wameng'ang'ania wokovu.
Heaven is for those who struggle for salvation.
Mbingu iko kwa wale ambao wameshikilia wokovu.
Heaven is for those who hold on Christianity.
Mbingu iko kwa wale ambao wamemfanana Kristo.
Heaven is for those who live like Christ.
Mbingu iko kwa wale ambao wametetea Ukristo wao.
Heaven is there for those who struggle for salvation.
Bwana sifiwe.
Amen.
Na huo ndio ukweli wa mambo.
And know the truth.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen, amen.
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 Mungu atusaidie.
May God help us.
Tunaishi katika nchi ambazo zimekuwa ngumu,
We live in countries that life is very difficult.
na ugumu huo si katika nchi hizi zingine,
And that kind of hardship is not in other countries.
ni ulimwengu mzima, maana shetani hivyo ndivyo amezagaa.
It's worldwide because that's how the devil works.
Mtu unaweza kuwa na pesa
A person may have money
ambazo ni za kutosha ukose kununua hata nguo ya maana.
That is enough, but you might not be able to buy something good to dress.
Wengine shetani anamwambia tu sununua akasi ai.
Some of them, the devil tells them to just buy this.
Nguo zingine zinaleta aibu makanisani.
Some kind of dressing code is not good in the church.
Sijasema juu ya Christ of Compassion.
I'm not talking about Christ of Compassion.
Tunasema makanisa.
We're talking about churches.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Tujiheshimishe wa Kristo.
Let us respect ourselves as Christians.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tujiheshimishe wa Kristo.
Let us respect ourselves as Christians.
Ikiwa tunataka kuwa marafiki wa Yesu, tujiheshimishe.
If we're going to be friends of Jesus, we have to respect ourselves.
Ikiwa tunataka kuwa Wakristo kweli kweli, tujiheshimishe.
If we want to be true Christians, we have to respect ourselves.
Tuheshimishe Ukristo wetu.
We have to respect our Christianity.
Na Mungu aliye mbinguni atatuheshimu.
And God in heaven will help us.
Tusikie neno la Mungu, maana tungali na wakati wa kulisikia.
Let's listen to the word of God, because we still have time.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hilo neno ambalo niko ninaongelea liko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
The word that I'm talking about, you find in the book of 1 Timothy,
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9.
1 Timothy chapter 2, verse 9.
Inasema ya kwamba wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
The Bible says that women should dress in a dressing code that covers them completely,
sio mavazi ya kuwaacha uchi.
not half-naked clothing.
Bwana tusaidie.
Mungu atusaidie.
Sio mavazi ya kuwaacha uchi, lakini wajipambe kwa mavazi ambayo yanawasitiri vizuri.
Not half-naked. But they should look beautiful in a decent dressing.
Maana mwanamke angeenda uchi kama ako na bwana wake kwa nyumba,
Because a person can only be that way if they're with the husband in the house.
na kukiwa watoto unasikia aibu.
Even around your kids, you'll be ashamed.
Wakiwa kwenye shule, vaa vile unataka mbele ya mume wako.
When they are at school, dress the way you want in front of your husband.
Mumekuwa mwili mmoja.
You are in one body.
Bwana sifiwe.
Amen.
Masaa yametukimbiza.
Time is not on our side.
Msichana vaa vizuri.
Our ladies dress appropriately.
Kuvaa uchi mbele ya watu haiko ndio itafanya uolewe.
Dressing half naked will not get you a husband.
Kwanza vijana wakishaangalia vile huko wanatupa kabisa.
Actually, when men see you like that, they downgrade you.
Bwana tusaidie.
Amen.
Tuchunge ladha ya Ukristo.
Let us protect the good taste of Christianity.
Wewe ambaye unatufuata kwenye mtandao, chunga ladha ya Ukristo wako.
Brothers and sisters online, protect your Christianity.
Wewe ambaye umebahatika kuwa humu siku ya leo, chunga ladha ya Ukristo wako isije ikadharaulika.
You who are here today, protect your faith. So people don't look down on you.
Usije ukamdharaulisha Kristo ambaye aliyekuokoa.
Don't ashame Christ who saved you.
Usije ukadharaulisha kanisa.
Don't ashame the church that protects you.
Lazima nuru yetu iangae katika mataifa, wakitutazama wamtukuze Mungu aliye mbinguni.
Your light has to shine in all nations. When they look at us, they should praise the Lord who is in heaven.
Bwana sifiwe.
Amen.
Simame kanisa tuombe Mungu.
Let's stand and pray.
Amen.
Amen.
Wewe unajijua vile unasimama na Mungu.
You know how you are with your relationship with Christ.
Unajua vile matendo yako yalivyo mbele za Mungu.
You know how your deeds are with Christ.
Unajua design gani ambayo unafuata vile huko.
You know what you're going through.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba kwa kila jambo lolote ambalo tutafanya tutafute kwanza Mungu.
We've been told that in each and everything that we do, we have to seek God first.
Na Mungu tutamtafuta kwa hali ya utakatifu.
And we shall seek God in holiness.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tutamtafuta kwa hali ya kumuogopa.
We shall seek God in ways of fear.
Tutamtafuta kwa hali ya kumpea nafasi ya kukaa ndani ya mioyo yetu.
We shall seek God in the way of giving Him place in our hearts.
Amen.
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 Ukiishi hali ya kuogopa Mungu
If you live a life of fearing God
na kumheshimisha, utaona makuu yake katika maisha yako.
and of respecting God, you see great things in his life.
Atatembea na wewe, atakuongoza, atakuonekania, atakuwa pamoja nawe katika kila jambo.
He walk with you. He will lead you. He will see you through. He will stand with you in everything.
Hautahangaika akiwa rafiki yako, hautasumbuka akiwa rafiki yako, hatakuacha kwa jambo lolote, atakufuata, atakuwa pamoja na wewe.
You will not suffer if he's your friend. He will not suffer you. He won't love you for anything. He will follow you and be with you.
Bwana tusaidie. Amen.